AICT tumekuwa majirani wa muda mrefu na Baba Askofu pale Ipagala. Kwa kweli tuliposikia tumeguswa, na kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kwa kweli sisi hatuna la kusema juu ya mtumishi wa Mungu. Mungu yeye anajua. Niombe kanisa la Methodist, Mungu awatie nguvu, bado ni Mungu wenu, bado ni tumaini lenu, na bado ni msaada wenu. Awavushe salama katika tukio hili. Kweli tumeguswa na kuumia, lakini Mungu mwili wa Kristo atugange mwenyewe na atusaidie kujua kwamba tumaini letu kwa wakati wote tumkimbilie Mungu. Mungu azidi sana kutufariji. Asanteni sana.
Elim Pentecost Tanzania na mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Makanisa ya Pentecost Tanzania. Lakini tumepokea kwa masikitiko sana taarifa ya msiba huu wa kifo cha Baba Askofu Bundala. Ni rafiki yangu sana na tumeshirikiana, amefika kwangu, nimefika kwake, lakini pia tumeshirikiana sana na TMC. Napenda kwa niaba ya kanisa kutoa pole nyingi kwa mama na watoto pamoja na uongozi wote wa TMC na wanaihumwa kwa ujumla. Maneno yangu ni machache. La kwanza, nilikuwa nikiwasiliana na katibu mkuu juzi kwa ajili ya changamoto, lakini pia napenda kusema tena ya kwamba kile kilichotokea kwa mtumishi wa Mungu ni chake, tofauti na TMC na imani ya TMC, ili watu wasifadhaishwe sana na maneno mengi, ni yake. Na la pili, anayejua mwisho kabisa wa maisha ya binadamu ni yeye na Mungu. Na kwa hiyo ningeomba sana kama mtu mzima na kiongozi wa muda mrefu, ningeomba sana tuzungumze neno la Mungu litakalotufaa na kufariji familia, lakini si kuzungumza habari ya marehemu. Tumwachie yeye na Mungu, na Mungu ni mwenye haki kuliko sisi wote. Sisi wote tuna dhambi na ndio maana Kristo kafa. Tusichukue sana kalamu ya hukumu, tumwachie Mungu kisichotuhusu. Niseme Elim Pentekoste itaungana na CPCT kwa rambirambi, tutashiriki kila kitu, lakini tunasema TMC kama ndugu na familia ya CPCT, poleni sana na kipindi kigumu, Bwana atawapa nguvu ya kushinda. Imani yangu ya kwamba kila jambo likitokea linaumiza na mwisho wake linaondoka polepole, na baadaye watazoea, maisha yatarudi kawaida. Nataka niseme dunia sio mahali patamu sana, haijawahi kutufurahisha wakati wowote. Ni kwa sababu tumezaliwa hapa, tunaishi hapa. Kuna mji wa maana sana wa mbinguni ambao habari zake sio tu tumehubiriwa, lakini tumeamini na siku moja tutakuwa huko mbinguni. Haya maisha ni ya muda, Mungu awatie nguvu. Naomba tuimbe wimbo mmoja, fungu moja tu ya mjini ni mbinguni, fungu moja tu. Mjini ni mbinguni kwa Mungu hakuna magonjwa na shida.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Kamati ya Amani mkoa wa Dar es Salaam inayojumuisha viongozi wa dini mbalimbali, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini katibu ni askofu wa Dayosisi ya Dar es Salaam kanisa la Anglican. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na kanisa la Methodist Dar es Salaam tangu enzi baba yule ambaye alikuwa kiongozi mkuu na askofu wa jimbo ambaye ni katibu Baba Siso. Tuko naye kwenye kamati ya amani, lakini tuko naye kwenye secretariat. Kamati ya amani pamoja na viongozi wote wa dini wanawapa pole sana. Bwana asifiwe. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, kwa neema ya Mungu ni makamu wa rais, ninawatia moyo na kuombea. Nichukue nafasi hii kuongea na mama mjane.
Biblia inasema katika Zaburi ya 27 mstari wa 5. Naomba neno hili liwe password yako kwa kuwa lilinitia nguvu wakati nilipofiwa na mama. Wakati nimefiwa na mama mdogo, alikuwa mke wa balozi Daraja, akiwa ameuawa na majambazi. Msiba ulikuwa ni mgumu. Mama mzazi anapata taarifa ya mdogo wake kwamba ameuawa, mama naye akapata stroke. Kwa hiyo wakati huo huo tukampoteza mama mdogo ambaye ametulea sana, alikuwa na nafasi nzuri, mume wake alishafanya kazi Ikulu, alishafanya kazi Marekani, alishafanya kazi sehemu nyingi, alikuwa ni tegemezi. Na wakati ameondoka na mama mzazi naye akapata stroke, tulikuwa na wakati mgumu mno. Lakini yuko mtumishi wa Mungu alikuja kunitia neno hili, akaniambia Biblia inasema katika hiyo Zaburi niliyoitaja 27 mstari wa 5, neno la Mungu linasema mradi atanisitiri ndani mwake siku ya mabaya. Haleluya! Kufiwa ni jambo baya. Hili lililowakuta ndugu zetu kanisa la Methodist ni jambo baya, lakini neno la Bwana linasema kuna kusitiriwa na Bwana bandani mwake siku ya mabaya. Haleluya! Mlishike hilo neno na mtavuka, na sisi tunaombea. Bwana asifiwe.
Asante sana.